Ni wazi, sio kwamba tumetoka draw mechi moja basi ubingwa umepotea. Wanavyofikiria hivyo labda hawajui mpira. Bado kuna mechi karibu 10 na kitu za kucheza. Sawa. Kwa hiyo mnategemea kwamba hizi mechi zote zilizosalia Simba angeshinda, na mechi na Yanga tungetoka draw na Yanga wangeshinda mechi zote. Mpira hauchezwi hivyo bwana. Na si kila siku mechi ambayo unaidharau ndio inakuja kukufunga. Sio hapa tu. Hata Ulaya wapi timu ndogo ndio inakuja kwani Yanga walitegemea kuja kufungwa na Tabora? Waliona ni timu ndogo tu. Lakini ukidharau basi wanakuadhibu. Kwa hiyo wasione Simba wala Yanga kwamba basi ubingwa ni wa Yanga. Mimi nasema ubingwa sio Yanga, ubingwa sio Simba. Inawezekana hata Azam akaja akashinda kuja kuchukua. Bado ligi ni ndefu. Kwa hiyo watu wasianze kusherekea kabla, maana wengine wanasema wanaanza kuhesabu mayai kabla kuku hajataga. Kwa hiyo wawe subra, wamekatai, kila mtu ashabikie, lakini inabakia ushabiki, sio uadui, sio kuumizana. Sisi ni Watanzania, tunataka tuheshimiane, tupendane.
Nje kidogo ya.